Kwa majina anaitwa Banuelia, ana rekodi nzuri sana. Kwa hiyo huyu ndiye bingwa wetu wa Chat Soko Goba Hills Marathon 2025 msimu wetu wa sita, kwa upande wa kike. Hongera sana.
Asante sana, naomba tumpige makofi. Yes.
Asante sana.
Mbio zilikuwa za namna gani?
Kwa kweli mimi kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza mimi nimeingia hapa saa 7 usiku.
Tupate picha pamoja, tupate picha pamoja, tupate picha pamoja.
Ndipo nimeingia.
Tupate picha pamoja, tupate picha pamoja.
Kwa hiyo na bado mwili ulikuwa umechoka, sikuweza kama nitaweza kufanikisha zoezi la leo.
Tupate picha pamoja.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, korosi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nadhani malengo yangu mimi ni Kilimanjaro Marathon.
Kipi ambacho kilikuvutia moja kwa moja ukaamua kushiriki katika mbio hizi?
Kwa sababu na muda mrefu sana tangu nilikuwa na injury tangia 2008. Kwa hiyo sasa hivi nimeona mwili wangu umeanza kurudi hali yake, ndio maana nimevutiwa nije kuangalia mwili wangu je uko wapi.
Ni mara ngapi kushiriki katika marathon hii ya Goba? Huu ni msimu wa sita, kwako ni mara ngapi kushiriki?
Hii ni mara ya pili.
Mara pili. Na mara zote wewe unaondokaga mshindi.
Mara ya kwanza nilikuwa namba 2.
Tunasemaje?
Kwa hiyo awamu hii ya pili nilivyorudi nimekuwa namba 1. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimeshukuru 2025 nimeanza na upako.
Mama, kwa namna ambavyo mtu akikutazama na namna ambacho hiki umechokionyesha, hakika unaonekana mama ni mwanariadha.
Tunafurahi kwa pamoja.
Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ndiyo niliyokuwa nashikilia rekodi ya Tanzania ya wanawake, kwa sababu nilikuwa na 2:24 tangu 2020, tangu 2002. Kwa hiyo yani bado naona bado nguvu bado ipo, nitafanya vizuri zaidi.
Una lipi la kuambia vijana ambao bado wana nguvu, lakini swala la mazoezi kwao halipi kipaumbele, lakini wewe kwa umri wako na unaonesha una uwezo mkubwa wa kukimbia na unaondoka na ushindi?
Mimi kwa kweli kwa vijana, yani mahali ambapo wanapojionyesha, kwa sababu vijana wengi sana wanapenda starehe. Kama wangekuwa wanachosha mwili, wangekuwa wajipeleki kwenye starehe. Kwa sababu jinsi unavyoenda kwenye mazoezi, hata ukipata kidogo ni lazima kule kwenye starehe utatopa. Mambo ile ya anasa wataitoa mwilini.
Kwa hiyo safari ya kurudi Kilimanjaro ni lini?
Ni lazima nirudi leo kwa sababu niko kwenye maandalizi ya Kilimanjaro Marathon.
Na umekuja mwenyewe, umekuja na watoto wako?
Unasema?
Umekuja mwenyewe hapa Dar es Salaam au upo na watoto?
Mimi sina familia.
Hauna familia?
Ndio.
Okay, nakushukuru sana.
Asante sana na hiyo mbarikiwe.
Okay, asante.
Karibu sana.